Subscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Ni kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa ni ya usiku na mchana. Hata ziko changamoto ambazo tunahangaika nazo kuzitatua. Mojawapo ni kuwa na security light kwenye maduka, lakini pia wafanyabiashara hawa kuwasihi wafunge kamera. Kwa si muda mrefu tutakutana na wafanyabiashara wote wenye maduka, wenye shopping mall na wenye bar, ambapo tutakubaliana kwa pamoja, na nina uhakika hautazidi mwezi wa pili tutakuwa na tamko rasmi la kuhakikisha Dar es Salaam ni usiku na mchana. Nenda Kariakoo saa 4, saa 5, saa 6, kafanya manunuzi yako, nenda zako airport, safiri. Na itawapunguzia pia gharama wananchi wanaotoka mikoani na nje ya Tanzania, kwamba anaweza kaja kwa siku moja akafanya manunuzi yake mpaka saa 4, saa 5 na mwisho wa siku akarudi zake airport kuelekea kule anakotaka kwenda. Kwa hiyo hilo lipo na litatekelezeka, na tumeongea ongea sana mipango, nafikiri umefika wakati wa kuamua. La pili, 22 vinavyotakiwa kuwepo kwa wanafunzi kuhakikisha kwamba vimepatikana, na tumeweka malengo, na nitumie fursa hii kuwatangazia, tangu tarehe 7 ya mwezi huu wa kwanza shule zimefunguliwa 147 katika mkoa wa Dar es Salaam, ambazo wanafunzi wote 64,861 sawa na 92% ya ufaulu, ukijumlisha na wale wanafunzi 31,092 sawa na 47% kwa wamekosa. Sasa tunawatangazia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wote wanakwenda sekondari kama ilivyokusudiwa. Upungufu wa hivi vyumba 622 tumeshajipanga kupitia internal source na fund ambayo tumeipata kwa rais wetu mpendwa na wadau wa maendeleo kuhakikisha kwamba iwe ni usiku iwe ni mchana, vyumba vinajengwa, vyumba vinakarabatiwa. Takwimu, ofisi ya takwimu ya serikali, manispaa, ni kwamba tunakwenda kwa fezi. Fezi ya kwanza tumekaa watu wa ndani, kikao chetu cha ndani. Fezi ya pili inayokuja tunaifanya siku ya Ijumaa, ambapo tumeamua kualika wadau wa nje. Tumealika vyuo vikuu vyote vinavyohusu mambo ya fedha, maana yake ikiwa mambo ya kodi, ikiwa mambo ya finance, ikiwa ni mambo ya uhasibu, ikiwa ni mambo pia ya marketing, tumeinclude na watu wa ardhi. Lakini tumeenda mbali zaidi, tumetafuta hata firm ambazo zinafanya ushauri wa mambo ya finance. Lakini tunategemea pia kualika wadau mbalimbali wakiwemo na watu wa private sector. Wanakuja kufanya nini katika mkutano wetu ule? Mambo matatu ambayo tumeyapanga. La kwanza, wanakuja kutuambia wapi hatufanyi vizuri kama mkoa kwenye ukusanyaji wa kodi. La pili, wanakuja kutuambia wapi ambapo wanafikiri tunaweza 50 kama mwongozo wa TAMISEMI na Wizara ya Elimu ulivyotoka. Mwisho, ombi langu kwa wazazi, wanafunzi, tutumie fursa hii. Tusingependa kuona jitihada ambazo Rais Magufuli ameziwekeza kwa wanafunzi hawa, kwa taifa hili la kuwasomesha bure, alafu kabaki nyumbani. Na usiwe na kisingizio cha kwamba kuna upungufu wa madarasa. Hatuna, kwa sababu tumefanya mkakati wetu wa ndani na tumekubaliana na tumeshaweka malengo, na sasa shule zimefunguliwa 147. Nendeni mkaandikishwe, na kazi imeanza tangu jana, na leo tarehe 8 tungependa uende. Nimalizie kwa kusema tu, tukibaini wewe ni mwanafunzi umefaulu alafu umeacha kwenda kwa sababu yoyote ile ya kisingizio, tutakukamata. Tunachotaka tutumie fursa hii